Naitwa Jacqueline Sylvester Kiaro, ni balozi wa kampeni inayoitwa Binti Afya iliyoanzishwa na shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Cohaso Tanzania. Kampeni hiyo itajihusisha na kutoa mfululizo wa masomo mbalimbali yahusuyo elimu ya afya ya jinsia na uzazi. Italenga mabinti kuanzia umri wa miaka 10 hadi 24. Kaa tayari.
Lengo la kampeni ya Binti Afya ni kupunguza madhara mbalimbali yatokanayo na ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi katika jamii, ikiwemo mimba za utotoni, maambukizi ya magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi pamoja na kaswende na kisonono, kukosa elimu katika jamii kwa sababu binti anakuwa amepata mimba, kwa hiyo anaacha shule, anaacha masomo. Pia matatizo wakati wa kujifungua ikiwemo kifo cha mama na mtoto.
Binti yoyote yule anaweza kashiriki katika mafunzo ya kampeni hii kwa kutufollow katika akaunti zetu za social media, Instagram, Facebook na Twitter @COHASO Tanzania. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Cohaso Tanzania. Karibuni.
Vilevile kampeni hii ya Binti Afya inatoa fursa kwa wanawake wote, hasa mabinti, kuuliza maswali, kupewa ushauri au kupata maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu wa afya ya uzazi au wanasaikolojia kupitia namba ya simu 0629967441.
Kwa jina anaitwa Theobald Abdon, ni ambasada wa COHASO. Tuko katika kampeni ya Binti Afya ambayo tunaendelea katika kuelimisha jamii. Jamii inakumbana na matatizo mbalimbali hususan katika swala zima la binti. Binti huyu inabidi tumlee, tumtunze na tuweze kumwelimisha zaidi, aelewe mazingira yanayomzunguka hususan katika afya yake. Kuna madhara ambayo yanatokea endapo binti huyu atapata elimu. Je, ili swala ni la nani? Serikali, jamii au walimu wanaofundisha katika shule mbalimbali? Kwa hiyo tuangalie sasa, sio kwa kuwa mama atajua, baba atajua, hapana. Wote kwa pamoja tushirikiane katika kumwendeleza binti huyu. Tunatambua kwamba endapo binti huyu atabaki nyumbani, madhara yataendelea kuwa makubwa, na pia tutaendelea kupata changamoto mbalimbali ambazo hatutaweza kuzimaliza. Endapo tukimwelewesha na kumwelimisha zaidi huyu binti, tutakuwa tumeendeleza jamii, tutakuwa tumeendeleza watu wetu na kupata elimu safi.